So I wanted to make a video about the difference between huku Germany and huku US. But angalia huku nje. Hey, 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 hey. Baridi. So I'll just do it the other way, indoors. Yeah. What's up, what's up guys? Hope mko fiti, mko freshi. As you can see, I'm in the toilet. So I want to show you the difference between huku US and huku Germany. So the first thing, I'm in the toilet. So here in Germany, men pee while they are sitting down, or how do you call it? They squat when they are peeing, like this. This toilet, so you'll come and sit down like this. So I heard that it's good for hygiene. So here in Deutschland, when you come here, make sure when you visit someone, when you go to the toilet to pee, you have to sit down like this, remove your clothes and then pee. So I think it's a rule here. So it's good for hygienic and everything, but you must sit down while you're peeing. So when you come here, lazima uketi alafu ukojoe. Unlike the huku US. Huku US, I think they pee everywhere how they want. Even there's a toilet in the parks. Here there's no toilet in the parks. You have to pee at your place, and then you, if you're at the Bahnhof, you pay some amount and then you pee at the Bahnhof. So yeah, it's your own problem. So point number 2, owning a house here in Deutschland is next to impossible for a foreigner. I'm talking like a Kenyan, you came in Deutschland and then unataka kununua nyumba huko Deutschland. It's next to impossible. Huwezi kununua nyumba huko. It's too way, way, way expensive. But in the US, unapatanga Wakenya walienda huko like 5 years, usikie mtu, I bought my first house. Oh, I'm on my second house. Oh, my mortgage due, blah, blah, blah. Here, there's no mortgage. You can never buy a house here. It's too, too, too expensive. Even for Germans themselves, they don't buy houses. They just stay in the apartments until they are old, and then they go to homes. When you find someone has a house, maybe the house was left to him by the parents or whatever, or he's rich. That's why I always tell you, you girls, you should marry rich men in Deutschland. So here, owning a house is next to impossible. Let me show you the prices. So niliwaambia, owning a house in Deutschland is next to impossible. You see, this is 712,000 euro for this house. Look at this one, 717,000, 100,000. This house. Half a million euros. Au kanyumba hapo juu peke yake. Look at this one. Unaona hiyo pesa yote? Ona kanyumba kadogo hivi. Ka room.
Mama, I need to go to the pool.
So in Deutschland, owning a house is very expensive. Huku US, they have their own houses, but they put their machine, like the washing machine, dryer in the house. Like you have a spare room, you can put your stuff, like store and everything. But here, you have something called Keller. It's underground. Every house is, you live up, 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 and then underground is where you do your washing and dryer and everything. So you can't put dryers in your house or in the kitchen or whatever, because here in Deutschland rules, you'll make noise for the people who are living in the same apartment. So they build their houses, but deep down basements, that's where they keep their machine for washing, dryer, everything. And you have your own spare room, like in the basement. So you keep your own, like all stuff, you put them in the Keller. It's called Keller, the basement now. You put them in the Keller and you wait for them to be thrown away or whatever, you give away. So let me show you the Keller. So I was telling you, acheki naishi huku juu. Huku ndo naishi. So nitakuonyesha Keller huko chini vile inakaa.
Let's go. So niko na nguo zangu hapa, sitaki kushout, watu wako kwa nyumba. So unateremka nazo hivi. Nimwambia leo kuna freeze mbaya mbovu, unacheki. So acha tuteremke. Sasa huku ndio basement sasa, unakuja hivi. Juu huku tunaishi wasee sita. Unacheki mashini za kila mtu ziko huku chini. Unlike America, msee ako na nini zake kwa nyumba. So hizi ni nguo zangu, nataka niingize hapa ndani. Unacheki. Sasa hii ndio Keller sasa. Hii ndio Keller. Unacheki mtu na dryer yake na washing machine. Tuko watu sita, so ziko 12 huku. So ndio hii. So zikikauka unaweza kwa ma dryer zikauke ama ukuje uanike huko. Unacheki huko. Tumeweka mpaka pegs hapo. Unaanika huku zina dry. So hii ndio difference ya huku Germany na huku US. Another thing, huku Deutschland hakuna gender equality. Here men cook, they wash, they clean, they take care of the babies. You'll find that like in a house, the woman doesn't even know how to cook. She has never cooked in her entire life. So unapata mwanaume ndio hufanya kila kitu kwa hiyo nyumba, anapika, anafanya nini, anaosha. Hata anaweza kaa nyumbani, bibi aende job. So in Deutschland hakuna gender equality. Men do everything. But huku US unapatanga msee anasema, "My wife cooks the best meal, my wife does this and this." Huku huwezi sikia mtu akisema "My wife does this and this" because they do it themselves. Men here, they clean, they wash, hufanya kila kitu. So huwezi pata mwanaume anasema sijui oh, nini na nini na nini, na hawezi kosana, ni kawaida. Niwaambia huku Deutschland mademu ndio wako na more rules than wanaume. So utapata hata mtu huyo amekuzoea we mwanaume than venye amezoea mama yake. So unapatanga ni hivyo hivyo ndio life iko. Life settings ni hivyo. So lazima ujipange ukuja Deutschland. Lazima wewe ndio mwanaume, wewe ndio mama sasa kwa hiyo relationship ama hiyo marriage. So mjipange mkikuja Deutschland. Alafu huku US uko allowed kufanya job hata mara tatu, job tatu vile unataka. Huku Deutschland kazi ni mbili, moja main job, ingine inaitwa mini job ama Nebenjob. So ukifanya job tatu, tax itakuwa hizo tax, mtu wangu, itwa Steuer. Utalipa tax mpaka miguu zichoke. So in Deutschland kazi ni mbili, part time job na main job. Huku US mnafanyanga kazi venye mnataka. Unasikia msee job ametoka job ya kwanza kwa ya pili, aende ya tatu, ukitaka ya nne, ukitaka do ndio kitu ya maana. So huku do ni less. US do ni mob. Then huku insurance unalipiwa kila kitu because you don't have to pay anything ukienda hosi. But in the US nilisikia mlikataa ni ya Obama, ile Obamacare or something yenye ingefaa mkuwa mnalipiwa kila kitu. So huku tunalipiwa kila kitu. Ukiwa mgonjwa hufai kusumbua mtu sijui oh, nitumie do nini, achangisha pesa ya sijui ya hosi nini na nini. Huko kila kitu ni free. Unaenda hosi unatibiwa, unapona, unakaa nyumbani, unadishi. Kama una job, gava inakusort do fulani, unalipiwa rent na gava. But kama place kama US lazima ujitegemee buda. Sasa hii ndio shida tu. So ukicompare the two countries, wewe mwenyewe utajichagulia unataka kwenda US ama unataka kuja Germany. So mjipange. So thanks for watching and subscribing. I'll see you on the next one. Ciao ciao.